Mkuu wa wilaya amezungumza hayo wakati wa uzinduzi wa ligi ya Luhanja Cup inayofanyika katika kata ya Mtwango, ambapo amesema kuwa ikiwa vijana wataitikia kushiriki ligi kama hizi za chini itawasaidia kukuza vipaji vyao na kudumisha afya za wachezaji pamoja na kudumisha uzalendo, huku akisema kuwa ligi kama hizo ndizo ambazo huzaa wachezaji wakubwa.
Kwanza nitoe pongezi nyingi sana kwa mwanzilishi wa ligi Bwana Luhanja. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana kuitikia ligi hizi na kuona kama ni fursa, kwa sababu kuanzia kwenye ligi hizi ndio unawapata kina Mbwana Samatta. Kwa hiyo lazima tuanzie huku chini. Hii ni ajira na ni fursa pia kwa watu wengine kuona kama mdau wetu Luhanja alivyofanya kuanzisha ligi kama hizi, ina pia inautangaza mkoa. Kwa hiyo niwapongeze vijana ambao wamekuwepo leo kwenye uzinduzi, niwatie moyo, na mimi nitakuwa kipaumbele kusapoti wadau wa michezo katika wilaya yetu ya Njombe.
Mratibu wa mashindano hayo Hansi Luhanja hapa anaeleza dhima hasa ya michuano hiyo.
Lengo letu ni kuweza hasa kuibua vipaji ili vijana kuweza kusaidia ajira, lakini pia kuweza kuimarisha afya zao na kuimarisha umoja na mshikamano baadhi ya timu nyingine na timu nyingine, lakini kubwa ikiwa ni pamoja na kuweza kujenga mahusiano ya wao kwa wao, kwa maana ya urafiki kwa timu hii na timu nyingine.
Fabian Kitego ni afisa michezo kutoka ofisi za mkoa wa Njombe naye ameshiriki katika uzinduzi huu.
Kimsingi hii ni hatua kubwa sana, na tuombe sana, tuwasihi wadau mbalimbali wa michezo waliopo mkoa wa Njombe na hata waliopo nje ya mkoa wa Njombe, lakini pia wanapenda kuwekeza katika mkoa wa Njombe, ni vizuri wakaja kuwekeza kwenye masuala ya michezo.
Wadau wengine walioshiriki katika uzinduzi wa michuano hiyo ni pamoja na Penina Mwinuka ambaye ni katibu wa chama cha mpira wanawake mkoa wa Njombe. Hapa anaeleza umuhimu wa mashindano hayo huku akisema kuwa wadau wengine wajitokeze kudhamini katika ligi ya wanawake.
Kama kuna uwezekano mashindano kama haya tunaomba yawe yanafanyika hata kwa upande wa timu za wanawake mkoa wa Njombe, ili tuweze kuibua vipaji vya wanawake. Kwa upande wa Njombe timu ni chache sana. Kuna Mapinduzi Queens na Njombe Queens ambayo sasa hivi imeshiriki ligi daraja ya kwanza Dodoma.
Katika uzinduzi wa michuano hiyo elimu mbalimbali zilitolewa ikiwemo elimu ya stakabadhi ghalani, ambapo hapa Baraka Ndabira ambaye ni afisa mipango kutoka bodi ya usimamizi wa stakabadhi ghalani anaeleza kwa nini wameamua kutumia michezo kama sehemu ya kufikisha elimu.
Njia hii ya michezo ni moja ya namna bora kuwafikia vijana wengi kwa wakati mmoja, ili kusaidia kuhamasisha uzalishaji kwa vijana hao, lakini pia kujua umuhimu na mchango gani mifumo hii ya masoko, lakini pia kilimo kwa ujumla kinasaidia katika kukuza uchumi wa taifa letu kwa ujumla.
Katika uzinduzi wa michuano hiyo, timu ya Misitu FC kutoka mkoa wa Iringa na timu ya Kona FC kutoka Wangama katika kata ya Mtwango zimetoshana nguvu kwa sare ya goli 1-1. Kutoka hapa Mtwango mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.